Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Agasti tarehe ni 21 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi kama kawaida mubashara kabisa na kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti kurasa zake za mbele kabisa kama unavyoona hapo katika habari picha, inaanza kwa kutujuza kwamba leo katika Premier League, leo Jumamosi ni Liverpool vs Norwich. Leo ni Liverpool na Norwich ambayo game itapigwa saa 8:30 mchana katika viwanja vya Anfield. Hapa anasema kwamba kwa Yanga hii Nabi watalia watu. Okay, hao ni Dar es Salaam Yanga African, anasema huyo Nabi watalia watu, live kutoka Morocco. Huyo ni Mukoko, nipo sana tu. Bangala naye atua usiku. Aha, hicho ni kikosi Yanga. Huku napo anasemaje, tuanze na zipi jioni? Gomez asema mambo ni moto. Okay, hao ni mabingwa Simba Sports Club wa Tanzania bara, wanasema tuanze na kipi jioni? Gomez asema mambo ni moto. Okay, hapa sema Mwanaspoti ni ukweli na uhakika. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 12. Okay, hapa sema boda boda magari yanayotelekezwa polisi yanapoishia. Boda boda magari yanayotelekezwa polisi yanapoishia. Ni vipi na inakuwaje? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 7 katika gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Basi twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi linasemaje kurasa zake za mbele? Nasema kwamba tamu chungu tozo miamala, serikali ya kusanya shilingi bilioni 48 kwa mwezi kutumika kujenga vituo vya afya 150 nchi nzima. Dr. Mwigulu aomba uvumilivu tozo majengo bado utata. Kwa hiyo ni Dr. Mwigulu Nchemba aomba uvumilivu tozo ya majengo bado utata. Okay, asante kwa kulijua hilo. Serikali ya onya mabalozi kesi ya Mbowe. Hiyo ni serikali ya onya mabalozi kesi ya Mbowe. Utata mtupu, uchakachuaji mafuta na kodi. Utata mtupu, uchakachuaji mafuta na kodi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi tukigeuza nyuma linasema kwamba tuache na gazeti la Mwananchi, tuone gazeti la Nipashe. Nipashe hapa mezani kurasa zake za mbele inasema kwamba Chadema wagomea mwaliko kwenda Ikulu. Chadema wagomea mwaliko kwenda Ikulu. Okay, wamegoma vipi? Kiundani zaidi utaipata taarifa katika ukurasa wa 2. Mvutano waibuka kotini kesi ya kina Sabaya. Kwa hiyo mvutano waibuka kotini kesi ya kina Sabaya. Msimamo wa Sumaye, katiba mpya huu hapa. Msimamo wa Sumaye, katiba mpya huu hapa. Ataka mchakato uendelee, lakini vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 2 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, twende Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Linaanza kwa kutujuza kwamba Gomez atamba Simba ni moto, yajipanga kufanya vyema na kupata mafanikio zaidi waliyopata msimu huu.
Okay, hiyo ni Simba Sports Club, nayo Gomez atamba Simba ni moto. Okay, huku wanajangwani wanasemaje? Yanga yaandaa makubwa 2021. Hiyo ni Dar es Salaam Young African, nasema kwamba yatamba makubwa mwaka 2021. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika gazeti lako la Nipashe. Okay, naam. Mezani tuna gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba fedha za tozo za tua halmashauri. Hizo ni fedha za tozo za tua halmashauri, ni bilioni 48 kujenga madrasa 560 na vituo vya afya 240. Okay, naam. Aliyekuwa dead Temeke kizimbani. Aliyekuwa dead Temeke kizimbani. Bosi wa zamani ATCL alipa faini akwepa kifungo. Okay, huyo ni bosi wa zamani wa ATCL alipa faini akwepa kifungo. Uwezo bandari Dar es Salaam wazidi kuongezeka. Huo ni uwezo wa bandari ya Dar es Salaam wazidi kuongezeka. Waongezekaje? Basi taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba mashindano ya Shimwi kufanyika Dodoma. Mashindano ya Shimwi kufanyika Dodoma. Huko nako Hamisa naye awatia moyo warembo. Huyo ni Hamisa Mobetto awatia moyo warembo. Awatiaje moyo? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 21. Chama aaga Simba. Huyo ni Francis Chota Chama, mwamba wa Lusaka, rasmi ayaga Simba. Okay. 2FF yapata makamu wa rais. ZFF yapata makamu wa rais. Ni yupi? Ukizama ndani pia utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Wiki ya mwananchi kuzinduliwa Zanzibar. Hiyo ni wiki ya mwananchi kuzinduliwa Zanzibar. Okay, mezani hapa nakuleta gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Rais Samia atoa helikopta ya jeshi kusafirisha mwili wa Mramba. Huyo Rais Samia Suluhu atoa helikopta ya jeshi kuweza kusafirisha mwili wa Mramba. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba bilioni 48.4 tozo miamala zapelekea kujenga vituo vya afya na madrasa. Hiyo ni fedha hizo ni zilizokusanywa ndani ya mwezi mmoja kwenye tozo hizo. Kwa hiyo Dr. Mwigulu aomba wananchi kuvumilia wakati serikali ikifanya kazi marekebisho ya tozo hizo. Ataja sababu za kuchelewa kwa marekebisho hayo, kwani kutofikia mwafaka na mitandao ya simu. Naam, kwa bilioni 48.4 tozo miamala zapelekea kujenga vituo vya afya na madrasa. Okay, hapa nasema kwamba aliyekuwa mkurugenzi Temeke mratibu DMDP kizimbani. Huyo aliyekuwa mkurugenzi Temeke na mratibu DMDP kizimbani. Bosi wa zamani ATCL ahukumiwa tena jela miaka 4 au faini ya milioni 8. Naam, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma kabisa upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba rasmi Chama aaga Simba, atoa shukrani zake kwa uongozi, benchi la ufundi nalo na mashabiki. Hiyo ni Francis Chota Chama aaga rasmi Simba. Hapa anasema kwamba baada ya kuvunja mkataba na Yanga, waziri ataja sababu. Okay, baada ya kuvunja mkataba Yanga, waziri ataja sababu kwamba nilifika Yanga nikiwa na malengo makubwa, lakini haikwenda kama nilivyotarajia, labda Kwa sababu zangu binafsi au vinginevyo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, naam. Twende gazeti la Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa inasema kama mobile phone rivals govs corrects, hiyo ni government correct like 28 billion. Okay, katika habari picha kama unavyoona hapo inasema kwamba PM raise supports of assistance miners. Okay, the ports brands for more rangers vessels. Okay, hiyo ni Daily News. Daily News tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba News face the right Gomez. Okay, naam, twende gazeti la The Citizen. The Citizen ni kurasa zake za mbele nasema kwamba why mobile money lives still opposes. Okay, naam, nasema kwamba hapa turning a problem into an opportunity. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa ni tarehe 21 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo vimeweza kuhiti kabisa siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi nawatakieni Jumamosi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.